Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa KAJALA Masanja baada ya KAJALA Masanja bwana kuwa amekuja na kumjibu HARMONIZE kwamba nakupenda sana. Nakupenda sana. Kwa mara ya kwanza kabisa KAJALA Masanja ameweza kuonekana kwenye page ya Instagram ya HARMONIZE baada ya HARMONIZE bwana kuwa amemwandikia hapo ujumbe mzito kweli kweli KAJALA kwamba bwana, dunia nzima ilinicheka lakini leo hii umenipenda tena. Anasema this is not apologize post, it's appreciation post to someone that I was almost to lose. Anasema HARMONIZE kwamba wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama na ukasema inawezekana, you loved me. Mbaya zaidi, ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana, lakini still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano wakiamini kwamba unaweza kumsahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikawa zinamwagika mitandaoni na nikajiona nimeshamaliza, wala sikujali maumivu yako, lakini still ulikaa kimya. No interview licha kuaidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza kununua hata hivyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue tu kwamba you are my inspirational. My life was so crazy. Nilinepeana nikawa mbaya kwa pombe na stresi pale pepo la ujana na ujinga lilipotoka na kukaa chini nikagundua kiasi gani nimekuumiza, na ukaaji wako kimya ndio ulinitesa zaidi ya vyote walivyokuwa na walivyokushauri marafiki pamoja na watu ninaowaona wa karibu yangu zaidi. You are my inspirational. You made me to go back to the gym, stop alcohol and go, and be better again. Mazito magumu tuliyopitia ndo yamenifanya niamini you are my woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Anasema kwamba umenionyesha kiasi gani you are stronger woman. Anasema kwamba I will do everything that makes you happy. I've seen people talking about my new tattoo. Let me say yes, I have it. It's a big one because nothing will change that. I did very wrong to my family. Nothing will change that. This is my family. Still nothing can stop me being better, being proud of my family. Anasema kwamba mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, niwaambie tu yes. Na yaona na yananiumiza, ni kweli ananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile tu sina la kufanya, nabaki kuwaombea. Nabaki kuwaombea yasiwakute, huku nikiamini nikiumia mimi natosha. I'm just trying to be better man again. Kama binadamu yoyote mwenye akili timamu. I love you my wife KAJALA Masanja. KAJALA Masanja akaja akaweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru HARMONIZE, lakini vile vile kuweka emoji ya upendo, love. Huyu akaja akasema kwamba KAJALA Masanja, hakuna mkamilifu chini ya jua. Hata babangu aliwahi kunitamani, ila nilimwambia mama yangu na waliongea, kisha akakaa sawa. Hadi leo nikiwa naenda nyumbani na wakuta wakiwa pamoja na wanafurahi. Woyo KAJALA Masanja, I love you. Kwa sababu kwamba KAJALA woyo woyo, sijui wataweka wapi sura zao kina Lokole. E Mungu, waweke pamoja hawa viumbe na wapenda sana, wasitengane tena. Huyu hapa mwingine akaja akasema KAJALA, kiukweli hadi nimepona na asante Mungu, na asante Mungu, asante mama mkwe, umetuokolea kijana wetu. Love you mama. Huyu mwingine akaja akasema KAJALA Masanja, deal done, tusubiri picha za utambulisho tu pale Konde Gang Village. Kwa sababu kwamba KAJALA Shemela, may God bless you and guide you both. HARMONIZE, mke wako ni KAJALA Masanja tu, mnaendana mno, alafu pia ni mcha Mungu. Yao mwingine akaja akasemaje huyo? Asa kwamba KAJALA Masanja, I'm happy for your love. Welcome home baby. Makonde, kwamba wa Makonde tunakuchukua mke wetu. Yao mwingine akaja akasema kwamba KAJALA Masanja, hii ndo maana ya ukuaji na ukomavu. Ukisikiliza kelele za watu na walimwengu hautaweza kuishi. Follow your heart. Hata Mungu tunamkosea mangapi mazito na still anatusamehe. Mungu awatangulie Frida. Kwa sababu kwamba we dada wewe KAJALA Masanja, mimi nakupenda sana. Sasa kwamba nakubali sana KAJALA Masanja, wewe ni superwoman, hukumsemea kwa vyombo vya habari mabaya yake au mazuri yake, uliumia Anasema kwamba kuwa kila binadamu ana mapungufu yake. Uliamini kuwa kila binadamu ana mapungufu yake. Appreciate you superwoman. Kwa sababu kwamba mama la mama msamehe Konde Boy, anasema kwamba mitaa ilipuke shangwe. Mwingine akaja akasema KAJALA tunaomba ujengewe sanamu yako peke yako haki. Hivi tulikuwa tunaumia kwamba tulikuwa tunaumia maana wanaume wote wa timu Konde Gang tulikupoteza na sasa umerudi tena, mioyo yetu imetulia. Anasema kweli Mungu akubariki sana. Kwa sababu kwamba KAJALA Masanja mpaka nimejikuta nimelia kwa furaha kuona komenti yako my dear, na wapenda sana, Mungu awaongoze kiukweli. Kwa sababu kwamba KAJALA hongera mama, anasema duniani hakuna mkamilifu, lakini pia duniani hakuna kama wewe. Kwa sababu kwamba KAJALA Masanja watajua hawajui, wacha wapige kelele, mapenzi hayaingiliwi, piga kelele wewe. Mwingine akaja akasema kwamba KAJALA Masanja habari zote za udaku, umbea na vichekesho umeviteka wewe. Kwa sababu kwamba KAJALA Masanja, good mom, we missed you so much. Konde Gang from Kenya. We are now happy our mama is back. We are not orphans again. We get back to our full family as a Konde Gang worldwide. Thank you Mama KAJALA Masanja and Daddy Harmonize. Tears of joy. We love you so much, our boss lady, and also Konde Gang manager. Love you so much. Kwa sababu kwamba God is good. God bless you KAJALA Masanja. Anasema nataka mwanamke kama KAJALA, Mungu akuweke, akupe maisha marefu mama. Mwingine akaja akasema yani wewe tu kujibu mimi nimejikuta nalia. Sasa sijui nalilia nini, haki ni furaha tu naona mimi. Du, nakupenda sana KAJALA. Kwa sababu kwamba afadhali nimefurahi sana leo, nitalala. Naona yeye alikuwa galali siku zote. Yao mwingine akaja akasema jamani KAJALA na mimi nakupenda tu, msamehe kiukweli, msamehe kwa sababu ametambua kosa lake. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Chao.